Sana TV.
Sali ala dhati bina nabina Muhammadin Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Kukutana kwetu hapa ni katika kutimiza wajibu na majukumu ya kufikisha dini ama kuongeza uelewa ama elimu ya dini katika jamii. Na kuwepo kwetu hapa ni mwanzo wa kutia wakfu katika eneo hili ambalo litatumika kwenye shughuli ya dini. Kwa maana hiyo, kukutana kwetu hapa ni dhamira ya kutimiza lengo ambalo tunataka shughuli ya dini ya Kiislamu ama taasisi ya dini ya Kiislamu zifanyike katika eneo hili. Kwanza tunapenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama eneo hili kwa safari ndefu tulianzia toka Dar es Salaam. Na naomba tu sasa nimpe Shehe Dabwala kwa sababu kwa kifupi nilichokiongea amenielewa kwamba nimezungumza nini.
Shekhe huyu alikuja mara ya kwanza, tulifanya kikao hapa na ile eneo tulionyeshwa, na leo nafikiri dhamira yake kwa kikao kile alichokuja mara ya kwanza alisema alitiania kuja kuchimba kisima.
Kwa hiyo kwa upande wa yale yenu ambayo ni vilio vyenu nimepokea mmoja ambalo ninajua kwamba Mwenyezi Mungu kanipa mwanga kwamba hili ninaweza nikalifanya ni hili la kisima. Hili la kisima nalionea sura kwamba hili nikipambana kidogo hapa wanaletea kisima. Hilo naliona. Na hilo ndio la kwanza nawapeni ahadi kwamba kitu cha kwanza nitakachotekeleza katika vilio vyenu ni hicho kisima.
Ambacho na hiyo ndio ilikuwa kero kubwa kwenye hili eneo letu. Na muda mwingi umepita, lakini ndio tunajua ndio mipango ya utendaji. Na mimi nilikutana naye kwenye kikao cha mumu nikamuuliza katibu wa mkoa, shekhe, kule mimi nashindwa kwenda ufugaji kule kwa sababu shekhe katibu alikuja aliahidi kisima, utekelezaji wake ukoje? Na akasema nalifanyia kazi. Kwa leo kwa sababu kaja sasa, mimi nafikiri maneno yote sasa aseme shekhe, kwa sababu sisi tumefarajika sasa kuona ule utendaji wa maneno yake amekuja kuyadhihirisha kwa maana ya vitendo. Na hili sasa tumuombee Mwenyezi Mungu amfanyie aishi maisha marefu, lakini maisha ambayo sasa afie kwenye njia hizi za kusaidia hili jambo. Kwa hiyo mimi nimefarajika sana, na pale kwetu alituombea dua msikitini, nasema mimi sadaka yangu ni dua. Na leo nadhani umepita hapa mkuta bati. Naam. Kwa hiyo nafikiri hata kabla hajaondoka akaombe tena dua tupate wahisani, basi tuje tufunge madirisha na mipango mingine.
Kwa hiyo naamini madua yake shekhe Mwenyezi Mungu anafanyia wepesi. Kwa hiyo sasa hili leo shekhe, mimi hata pa kusema naogopa. Hii furaha yenyewe kwangu imepitiliza. Unaona, kwa hiyo nafikiri shekhe nimuombe yeye sasa kupitia hili, labda ule mradi labda utakuwa na changamoto moja, mbili, tatu. Basi anaweza kuainisha ile taratibu zile ili na sisi tujipange kama alivyosema uzio. Nafikiri inawezekana kutokana na changamoto za ufugaji tulizonazo, lakini hata watu wabaya pia, si watu wote wema kama tunavyofikiria.
Na na kweli shehe kama shehe alivyosema hapa, hata kwa watu wabaya, kwa sababu mara nyingi jamii ina watu wa aina nyingi. Kwa maana kama ni dua, isomwe dua ya kuhakikisha kwamba hata watu watakayekuja kuturudisha nyuma hapa katika mazingira ya giza washindwe. Maana ndio hilo tunalo, hilo ni muhimu sana. Asante.
Kuwa watu watashindwa kujua ni kitu gani kinachofanywa, kinachotokea. Ni kwamba ndugu unayeangalia hii clip, naomba ujue kwamba tulipokaa tu chini na kuanza kuzungumza, manyunyu ya mvua yakaanza kudondoka, ambayo kidini hata katika moja ya sababu ambazo huwa zatajwa kwamba ni mahali pa kuitikiwa dua ni wakati mvua inanyesha. Yaani tunatafsiri kwamba hii ni jambo zuri, Mungu alikubali jambo hili na katupa dalili, maana mawingu haya yalikuwa hapo tunazunguka, lakini tupokaa tu yakaanza kunyunya kwa ajili ya kuonyesha kwamba Mungu amelikubali jambo hili. Sasa katika kuanza tu nianze kwanza kwa kusema ni kweli tulikuja hapa mapema, nadhani kwa mwezi wa 9 mwishoni mwaka jana, ndipo tulipokuja hapa na tukawaona na tukatamkiwa. Bwana Saitoti alikuwa hayupo, lakini wakina Rashidi na wengine na wazee waliokuwepo wakina Solomon na yule mzee mmoja yule anaitwa nani yule?
Tulikuwa tunaye Kenyatta. Sadiki, tulikuwa tunaye Sadiki na leo hatuna.
Sadiki alikuwepo, lakini kuna mzee mmoja mnene hivi anaitwa mzee Sadiki, eh?
Ndio.
Tulikuwa naye hapa tukaonyesha, tukafurahi sana na tukaondoka, na nashukuru walisilimu watu watatu kwa jioni kama hii. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Tukapata moyo na mkatupa imani, na sisi tukaenda. Na nataka tu mfahamu kwamba tulichokuwa nacho sisi ni moyo wa kutaka kusaidia, lakini mfuko wetu unafanana na kwenu tu. Yaani kama mimi mfuko wangu ni mdogo tu, unanitosha mimi kuweza kubadilisha mboga nyumbani, sio kuweza kufanya haya mambo. Lakini juhudi tuliyofanya baada ya kuona nyinyi mmetupa moyo hivi, na hasa baada ya kukubali kutoa eneo, tukajua kwamba mko serious, na siku ile mlitupa lile eneo kimatamshi, lakini tunatarajia hivi sasa tuyapata kimaandishi. Na tulipokwenda kule tukawahamasisha wenzetu, tukawaambia wanunue pepo yao, kwamba wakitaka waipate pepo wawaleteni nyinyi pepo, wakiwaleteni nyinyi pepo Mungu naye atawapa pepo. Tulipoambia hivyo, wakaanza kila mmoja kutia mkono wake kidogo kidogo mfukoni, kila mmoja kidogo kidogo mfukoni, kila mmoja kidogo kidogo mfukoni. Kwa hiyo likija ile swali la kwamba tumechukua muda, kwa sababu hakukuwa na fuko pale, bali ilikuwa ni juhudi zetu. Nimezunguka katika baadhi ya misikiti, msikiti wa Ngazija nimezungumza, Morogoro nimezungumza, lakini kuna darsa langu ambalo Mungu amejalia kuwa na darsa la watu kidogo wengi ambao wanakuja kwa siku ya Jumapili, wanakuja kama 2000, wana wakati mwingine wanaweza kuzidi, wakipungua wanapungua kidogo. Nao nikaenda kuambia wanafunzi 2000 au zaidi, nimewaambia wale wanafunzi wangu na wao wakachangia sana, ndio tukaweza kupata uwezo wa kuweza kuja leo na gari la kuweza kuchimba kisima. Kwa hiyo yote yatakuwa na hii habari, kikao mnachokiona hapa, na wao watakisikia ili wajue kwamba hela yao walioitoa kweli imekuja kutenda kazi.
Na wakiwaoneni mna moyo kama hivi, na napenda niwaeleze ndugu zangu Waislamu ambao mmechangia michango yenu, baada ya kufika hapa tulichokuwa tumepewa katika eneo ni ekari 1, kwa maana 70 kwa 70. Lakini baada ya leo kufika hapa, ili kuyaweka mambo sawa zaidi, wa ukoo huu wa Wamasai umeamua utupe 100, hatua 100 kwa 100. Kwa hiyo ni zaidi ya ekari 1 kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo hilo ndio lilotuchelewesha. Lakini niseme maneno ambayo kwa wenzangu ambao watashuhudia jambo hili ni kwamba naomba tufahamu kwamba hawa ni ndugu zetu, hawa ni ndugu zetu, tena wanafanana na sisi mpaka mavazi yao wakati tukienda hija. Hawa ni ndugu zetu, nyumba zao, mazizi yao ya ng'ombe lazima yaangalie kibla. Hapa ndio mlango wa ng'ombe kuingia na kutoka. Jua lile liko kulia kwangu, na si wote tunajua kwamba kama liko kulia kwangu basi magharibi iko hapa, afu kibla yako iko hivi, ama mlango ulivyokaa. Na wakimzika marehemu wao pia wanamwelekeza kibla, hawamlazi juu hivi ameangalia mbinguni, wanamlaza kwa ubavu wa kulia na anaangalia kibla. Hili ndio jambo ambalo tunataka watu walifahamu kwamba kweli hawa Wamasai ni ndugu zetu, hawa ni ndugu zetu. Imekuwaje tuwe na kibla moja, lakini ndugu zetu hawa sisi tumeamua kuwatupa? Tumeamua kuwatupa. Sasa wanaokotwa okotwa na watu wengine. Jukumu hili tutakuja ulizwa na Mungu sisi Waislamu kwa kuwatupa. Kwa ndugu zangu Waislamu, nikirudi tena kwenu, mkija mkiniona, naomba hapa pabadilike. Pori hili ambalo tumekabidhiwa libadilike, iwe ni center. Wamekuwa ni wema kweli kweli, hata katika kutugaia sehemu wametugaia karibu na barabara kabisa, ili kwa mazingira yetu si iwe ni wepesi. Tutakuja ulizwa na Mungu, hawa na watoto wao wakiondoka wakiwa bado hawajawa Waislamu. Kwa hiyo nitawapitieni tena kila sehemu, na mkiniona mjue kwamba nimewafuatia hilo, na ushahidi mzuri wa hela zenu mlizotuma. Kisima hiki mpaka kukijenga ukimaliza kitachukua zaidi ya milioni 20. Sio hela ndogo, sio hela ndogo, lakini nyinyi ndio mlizozitoa. Lakini hapa tayari tushaambiwa, kwa sababu hapa ni eneo la wafugaji, pana ng'ombe katika kijiji hiki wafikiao 3,000 au zaidi, ambao lazima eneo hili tulipige uzio japo wasenyenge, ili kuweza kwamba mazingira yetu yasichafuliwe na mazingira halisi ambayo ndiyo mazingira mwenyeji wa mji huu, kwamba wale ng'ombe wawe na mahali pao pa kupita na pale pakae vizuri. Hapa panahitaji madrasa, pajengwe madrasa. Hapa panahitaji msikiti, hapa panahitaji msikiti, panahitaji hicho kisima ambacho tayari mmejitolea, na leo kesho tutaanza kuchimba mchana. Lakini panahitaji msikiti, panahitaji nyumba ya mwalimu, panahitaji umeme. Umeme wa TANESCO unahitaji ufike hapa. Pana nguzo ziko, haziko mbali sana, ziko mbali kidogo, lakini zinaweza zikavutwa zikawekwa hapa. Kwa hiyo mwenye kutaka kutia nuru katika kaburi lake leo linawaka, sio kaburi lenye giza. Mwenye kutaka siku ya Kiyama awe na mbawa, anapaa kwenda zake peponi, mradi ndio huu hapa kumpeleka peponi. Nimalize kwa kuwashukuru ndugu zetu Wamasai kwa mapokezi mazuri mlokuwa nayo na kwa ukarimu mzuri mlokuwa nao. Niushukuru ukoo wa Saitoti, mwalimu, ukoo wa mwalimu, mkoa wa mwalimu ambao Mwalimu Saloni ambaye yeye wanawe ndio wameamua watoe eneo hili walilorilithi kwa baba yao, Wakaamua walitoe kwa ajili ya shughuli za dini. Mimi nisema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wao wenyewe waishike dini sana. Mungu awajalie awaepushe na adhabu ya Jahannama. Mungu awajalie aongeze mali zao, alinde ng'ombe wao na wanyama wao na mifugo yao, na maradhi yaliyomo katika mwili wao ayaondoe kwa baraka ya dua hii. Twakuomba Mwenyezi Mungu bikulli ismin huwa laka, kwa kila jina ambalo ni lako, samaita bihi nafsaka, uliojiita kwalo nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, uliolishusha katika kitabu chako, au allamta ahada min ibadika, jina ambalo umemfundisha wote miongoni mwa waja wako, au sathatta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au jina ambalo umelihifadhi katika elimu ya siri huko kwako. Twakuomba Mwenyezi Mungu haya tuliyoomba yawe, na tunakuomba Mwenyezi Mungu mradi huu ni eneo umepewa wewe, wakfu ndio limekabidhiwa kwako. Twakuomba Mwenyezi Mungu ujenge wewe kama ulivyoambiwa na babu yake Mtume kwamba nyumba yako ilinde mwenyewe na eneo lako hili lijenge mwenyewe. Sisi ni watumishi wako tu. Tuomba Mwenyezi Mungu tukubalie, na watu waliotoa juhudi hizi wakitoa na wewe wape. Mungu usiwaache kama walivyo, wanyanyue walipo, wape zaidi na zaidi. Na kila aliyechangia, Mwenyezi Mungu, waja wako waliochangia kule Dar es Salaam na sehemu nyingine wakatoa fedha mpaka tukaweza kuleta chombo hapa cha kutaka kuchimba maji hapa yatoke ili kilio cha ndugu zetu kifutike. Mwenyezi Mungu naomba kila aliyempa umpe badili. Allahumma ati mumfikan khalafa, Allahumma ati mumfikan khalafa. Mungu mpe kila aliyetoa badili na zaidi kuliko kila alichokitoa. Ya akramal akramin wa ya jadal wajwadin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin.
Mimi kwa jina naitwa Rashidi Mwalimu Saloni, ni mmoja kati ya familia wa mzee Mwalimu Saloni ambaye ni baba yetu mzazi. Tulihamia hapa mwaka 85, hata kaburi la baba yetu liko hapa. Tunashukuru wenzetu Waislamu kutuona na kutujali ya kwamba waweza kutusaidia maji ambalo lilikuwa kero hapa kwetu sisi na katika familia yetu yote. Hata hivyo tunatoa shukurani zetu za dhati kwa mjio wenu huu, na Mungu awajalie, awape moyo kama huu muweze kutusaidia na wengine ambao wana shida kama sisi. Mwenyezi Mungu awajalie heri, mtuweze kutusaidia sisi. Asanteni sana.
Labda tu samahani, mwezi wa 7 kila mwaka mpaka inafika wiki ya 3 ya mwezi wa 12, ndoo moja ya maji tunanunua shilingi 1000 kwenye kitongoji hiki ya lita 20. Ikifika tu kuanzia wiki ya mwisho ya mwezi wa 7 mpaka wiki ya 3 ya mwezi wa 12, kipindi hicho chote cha katikati hapa maji yenyewe ya kuoga shida. Unaweza ukaenda ukazunguka ukalala hivyo hivyo kwa sababu ya ugali wa maji. Maji ambayo tunaweza tukanunua, labda unaweza ukanunua ndoo mbili shilingi 2000, yatatumika tu kupikia na watoto basi, lakini si watu wazima tunaweza tukaenda ukachunga ukarudi ukalala hivyo hivyo. Kwa maana hiyo mnachokuja kukifanya ni kuatua ndoo na shida ya maji watu wote kitongoji hiki. Kitongoji hiki kina watu wazima, ambapo sasa tunaposema watu wazima nikimaanisha waliofikia umri wa kupiga kura wapatao 430. Kuna watoto jumla ukijumlisha na watoto kuna watu 670 na kitu, na kuna shida kubwa ya maji. Kwa nini mnachokifanya leo, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki
sana.
Mimi nichukua nafasi kushukuru kwa maneno mazuri ambayo mliyatoa na picha mliotoa itasaidia sana kwa watu walioko mjini watakapoona kikao chetu hiki watajua kwamba kitu gani kikubwa walichokifanya. Lakini kikubwa ambacho niwaambieni si ambacho tumewaletea pamoja na hili ambao pia tunaomba ushirikiano wenu. Maji tunawaletea ni jambo muhimu ambayo analetwa na taasisi ya SSD, Islamic Social Services Development Center, ama kama tulivyowaambia tulikuwa tumekusanya kusanya kutoka kwa watu. Lakini niwaambieni kikubwa ambacho tunataka kuwaletea ni kile ambacho si wenyewe tumekikumbatia. Kile ambacho si wenyewe ndio kinatufanya tuwe na uchungu huu, ndicho tunataka tuwaletee. Hayo ndio maji ya kweli na maji ya iman, ucha Mungu. Unaona bwana, nyote mnajua wazi kabisa mimi sitokuja kukaa hapa. Kwa namna nilivyo nitakuwa nina kwangu. Lakini leo mmekaa hapa chini, mimi naona raha. Mimi pamoja na wenzangu hawa, zawadi kubwa ambayo tutakawapeni ni nyinyi kumjua Mungu Mungu aliyeitaja hiyo kibla ambayo nyinyi mkitengeneza nyumba zenu milango yenu inaangalia kibla. Hata makaburi yao wakizika mnamtizamisha mtu kibla. Tunataka tuwaleteni dini yenu iliyowachoropoka. Kwa hiyo kikubwa ambacho tutataka mtusaidiane mimi na nyinyi na sisi na nyinyi niseme ni nyinyi kushirikiana na sisi kuwarudishia dini yenu. Yani hapo tutahitaji msaada mkubwa. Tutahitaji mtupe watoto tuwafundishe mpaka wajue kama sisi. Nilifurahishwa na maneno aliyosema Abubakar, yule kijana tulimkuta hapa, yeye alisema tuleteni Uislamu, baada ya miaka 15 mufti atatoka katika Wamasai. Ya, alisema maneno mazito sana. Na hivi nikisema nawaomba Waislamu wengine ulimwenguni kote, inshallah klipu hii lau kama itatafasiriwa hata kwa Kiarabu na kwa Kiingereza, namuomba Muislamu yote ulimwenguni ashirikiane na sisi kuwarudishia Wamasai Uislamu wao, kwa sababu hawa ni Waislamu kwa kuzaliwa, ni Waislamu kwa tabia, ni Waislamu kwa mila, ni Waislamu damu yao ni Uislamu, lakini tumewaacha wamekuwa kama wanafanya kuokotezwa na watu wengine na kupewa maadili yasiyokuwa ya kwao. Kwa hiyo mimi nishukuru sana babu na nipokee shukurani zenu, lakini niseme hasa kilichokuwa kikubwa cha kuwaleteni ni hiyo imani. Na punde sipunde tumeanza maji, kwa sababu ndicho tulichozungumza na nyinyi, ndicho mlicholilia. Tukaona wacha tuanze na kile walichosema wao, lakini baadaye tushirikane kwa pamoja kujenga Uislamu katika mioyo yetu. Mungu azidisheni baraka. Mungu azidishie baraka watu wote walioshiriki na mimi katika msafara huu nikiwa kiongozi wao. Nimekuja na watu takriban 9 kama sikosei, na pia kuna wenzetu wengi ndio waliotuwezesha kuja hapa, na Mungu awabariki wote waliochangia jambo hili. Na narudia tena, ndugu zangu Waislamu, naomba muendelee kuchangia. Hii ndio alifu, bado tunatakiwa twende mpaka ye wassalam, pale ambapo tutapokuwa tumetengeneza mambo yote, watoto wanasoma Qurani, hifadhi ya Qurani ya mashindano ya Qurani yatakuja kufanyika miaka huko mbele, patokee mtoto katika kituo hiki, katika msitu huu asome Qurani pale, watu wajiulize, na tutamwambia avae Kimasai kabisa, ajulikane kabisa ametoka wapi. Ni wewe Muislamu ambao umesikiza habari hizi ndio utakaoweza kulifanya hilo liwe. Senti 5 yako, shilingi 1000 yako, 500 yako, tunaomba tuweke ahadi moyoni mwako na tuhakikishie kwamba unatuletea michango yako katika namba ambazo zitaonekana hapa kwenye skrini sasa hivi, kwamba ukituma hela yako hapo kweli itafika hapa. Mmetupa za kwanza milioni 20, tumefika, tumezifikisha, na kesho tu tunaanza kuchimba kisima. Kwa hiyo ukitoa ujue kwamba kitafika na zaidi na zaidi, na Mungu atakuongezea. Kwa hiyo naombeni Waislamu wote ulimwenguni mtunge mkono katika juhudi hizi. Kila anayetoa atakikuta kwa Mungu. Wama tuqaddimu min shay'in tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Lolote mnalitoa kwa ajili ya Mungu mtalikuta kwake likiwa ni kheri kubwa zaidi na lenye malipo makubwa zaidi kuliko kile ulichokitoa. Ni mimi ndugu yenu katika kuwahudumieni nyinyi pagazi wenu wa kuchukua sadaka zenu kuleta huku, na mtumishi pagazi wa ndugu zangu wa Masai, ili nihakikishe mambo yanakaa sawa, Hassan Saidi Chizenga, nikiwa niambatana na msururu mkubwa wa wenzangu ambao nikisema niwataje hapa nitaweza nikasahau jina la mtu alafu ikawa nimemtoa, lakini nimekuja na watu takriban 9 katika msafara huu. Mungu abariki juhudi hizi na Mungu atuingize yote peponi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.